Gavana Lusaka hii leo amezindua usambazaji wa zaidi ya mifugo 500 kwa wakulima wadogo wadogo kaunti ya Bungoma na kuimarisha ahadi yake ya utawala katika uimarishaji wa uchumi na usalama wa chakula. Mpango huo uliongozwa chini ya hazina ya uwezeshaji wa kaunti almaarufu County Empowerment Fund unatokana na programu sawa zilizoanzishwa wakati wa muhula wake wa kwanza.
A total of 236 young heifers ambayo tutapeana na 264 dairy goats na Dorper sheep ambayo tunaenda kupeana katika kaunti yetu mzima. Nono sio nenya khubasaba bandu befwe chikhafu chino khaba nge story niye mwakilishi wa mheshimiwa kama khubola bari bakhuwane mucha khukusia tawe abasa wayeteta kwa sisi program yefwe enywe nyina abola baheshimiwa bano ndi buli ward identify ikhala nende bandu benywe mala mbole muri sina sio mwenya khukholile bandu benywe bala barirekho chibarabara, bandu barirekho chingokho, bandu barirekho chikhafu, bandu barirekho bindu bifwana biri nesenge governor, the executive kuwana chisendi because MCS only they cannot implement, bakhola khulanga khuri oversight, but they identify programs. Nono bona miradi ke bamayi kino aba wabone Lusaka wabone nende mheshimiwa seno babisie budget nesese nisokhola oriena implementation of the project.
Wakati akikabidhi ng'ombe 30 wenye ubora wa hali ya juu kwa vikundi 25 vya wakulima katika eneo hilo, Lusaka alisisitiza umuhimu wa programu za uwezeshaji zilizoendeshwa na jamii katika kuimarisha uchumi wa kaunti.
2013 nikawa gavana wa kwanza na nikaendelea na hiyo program. Put money kwa mfuko ya kina mama kupitia kwa mradi wa ng'ombe.
Wakizungumza na wanahabari baada ya hafla hiyo, waziri wa kilimo Injinia Herbert Kibunguchy pamoja na mwakilishi wadi wa eneo hilo Vitalis Wangila, mradi huo unahusisha ng'ombe, mbuzi, kondoo huku wadi 29 zikinufaika.
Huu mradi una wanyama 500 na hao wanyama ni ng'ombe, mbuzi na kondoo. Na huu mradi uko kwa wards 29. Si ward zote zitafanya, lakini tunataka mwaka ujao kama waheshimiwa wanaweza kutusaidia tupitishe kila ward iwe na huu mradi, kwa sababu maziwa ni kitu cha muhimu sana. Maziwa ni nutritious, inasaidia watoto wetu na hata watu wa wazee wanasaidiwa na maziwa. So tukiwa na huu mradi utasaidia kuweka pesa mfukoni kwa wakulima na tena kusaidia kwa nutrition. Saa hizi tuna ward kama Kamukuywa, hiyo tutafanya Jumatano. Tuna ward kama Mbakalo, hiyo tutafanya kesho Jumatatu, na ward zingine. Saa hizi tuko tunauliza wakulima wetu wajipange vile Kabula imejipanga. Unajua, kukiwa na kikundi, kila mtu ana check mwingine, na hii vikundi ndio itatusaidia kupeana ng'ombe kwa individual farmers haita work, lakini kwa vikundi tunajua tuta succeed.
Tumepeana ng'ombe 30 kwa vikundi 25 ya wakinamama kwa hii wodi yangu, na nataka nishukuru gavana na serikali yetu ya County Government of Bungoma kwa hii mradi, kwa sababu inaenda kupunguza umasikini kwa area yetu, na familia zitakuwa na maziwa, na tukikuwa na ng'ombe mingi, tukiwa na maziwa mingi, hata tutaanza kuwa na ile mradi ya kuleta kiwanda ya kutengeneza maziwa hapa kwetu, tukuwe na milk coolers hapa kwetu kupitia kwa serikali yetu ya county government.
Vincent Kegode, Mpakani TV, kaunti ya Bungoma.